Warahmatullahi wabarakatuh. Kama ambavyo kwamba tulishagusia hapo nje wakati tumeingia katika kambi hii ya MAAWAL Islamia Tanga Tanzania, ni kwamba chaneli yetu hii ya Khairiyya Online TV ambayo kwamba imeanzishwa kwa lengo na makusudi la kukupa habari ewe Muislamu kuhusu kila jambo ambalo kwamba linajiri kutokana na ulimwengu huu wa Kiislamu katika mambo ya kheri na mambo ambayo kwamba yatagonga nyoyo za Waislamu. Basi leo tukaona tutie kambi hapa siku tatu MAAWAL Islam, ikiwa sisi ni miongoni mwa wanafamilia wa taasisi hii na ikiwa ni miongoni mwa watoto wa taasisi hii, tumeamua kuja katika taasisi ya MAAWAL Islam. Lakini kwa kheri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimehangaika, nimezunguka kutafuta walimu ama viongozi wakubwa wa kitaasisi ambao kwamba watanipa ushirikiano katika haya ambayo kwamba nitazungumza. Na katika pita pita zangu nimekutana na mwalimu ambaye kwamba ni miongoni mwa walimu wasimamizi wa taasisi hii ya MAAWAL Islam, na mwalimu huyu pia anahusika sana katika fani za masomo ya nahau kama ambavyo kwamba tunafahamu kwa wale wasomi waliosoma katika masala ya kielimu ya dini, lakini pia ana nafasi kutokana na kwamba ni kiongozi mkuu wa walimu wengine, na ni pia kwa tafsiri nyingine inavyosemekana ama inavyoonekana na maelezo ambayo kwamba atayatoa, yeye ni miongoni mwa watoto wa Sheikh Shaaban Muhammad Hariri, ambaye kwamba huyu ndio lengo na maksadi ya hauli hii ambayo kwamba kila mwaka inafanyika katika taasisi hii ya MAAWAL Islam. Hivyo nisipoteze muda kwa sababu tunaye katika meza hii kuu na nipo katika ofisi pia ya walimu ya MAAWAL Secondary School ambayo kwamba inamilikiwa na hawa hawa wakiwa ndio viongozi wakuu wa taasisi hii kwa ujumla. Hivyo nisipoteze muda, twende moja kwa moja kujua yeye ni nani kwa majina yake kwa ukamilifu, kinyume na ninavyomjua mimi, mbele hii ya channel yetu ya Khairiyya Online TV. Twende sambamba ili tupate kujua ana lipi la kutujulisha insha Allah. Ustaz, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Hamis Ali, ni kijana wenu, lakini pia nimekuja hapa kama miongoni mwa wasimamizi wa Khairiyya Online TV nikiwa ni mtangazaji katika siku hii ambayo kwamba tunaelekea katika maadhimisho ya siku muhimu kabisa ya kumkumbuka shekhe wetu Shaban Muhammad Hariri. Lakini mimi nimekuja na crew nzima ya Khairiyya Online TV, lakini nyuma ya kamera wapo watu wengi wanaokutazama ikiwa ni Waislamu Tanzania na nje ya Tanzania. Hivyo tulikuwa tunaomba kwanza tujulishe majina yako kwa ukamilifu, maana mimi ninavyokujua sivyo wanavyokujua watu wengine inshallah.
Mimi kwa majina naitwa Aladi Shaabani Muhammad Hariri.
Naam,
Aladi Shaaban.
Alade Shaban Muhammad Hariri inshallah. Kama tulivyozungumza kwamba ni miongoni mwa watoto wa Sheikh Shaban, na ndivyo alivyotamka jina lake. Katika jina la baba kuna Shaban Muhammad Hariri. Kwa hiyo hapo utapata mambo mengi sana kumhusu Sheikh Shaban, kwa sababu huyu ni kijana wake na huyu ni mtoto wake na ni miongoni mwa walimu ambao kwamba tunao katika taasisi hii ya MAAWAL Islam. Ustadhi, tunafahamu kwamba taasisi hii ya MAAWAL Islam tangu imeanzishwa mpaka hapa ilipofikia imefanya hauli nyingi sana, lakini tunataka kujua hauli hii ilianza mwaka gani na shekhe wetu alitutoka mwaka gani, na kama una kumbukumbu pia huu ni mwaka wangapi, utueleze ili tufahamu kwamba ni mambo mangapi yametupita huko nyuma kipindi ambacho kwamba tulikuwa hatupo. Inshallah, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu mtangazaji ama mrusha habari, kwa hakika hauli hii ama tukio hili la kutaadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na kuwakumbuka watu wema walioacha athari njema katika Uislamu na katika jamii zao, lilianzishwa jambo hili mwaka 1989, lakini walioanzilisha jambo hili katika Maawa ni wanafunzi wa almarhum Sheikh Shaban Muhammad Hariri.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Zama hizo jambo hili lilikuwa lahesabika kama ni hijra. Watu walikuwa wakitaadhimisha hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mazuri yaliyotufanyia Mtume, watu wakiwa wanakaa na kuambizana kuyakumbuka kwa njia mbalimbali, mashekhe wakiwasilisha mada mbalimbali, watu wakinasihiana katika mambo mbalimbali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa ni hijra kwa ujumla wake, watu wakizungumza hijra ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Lakini baada ya Sheikh kufariki, Sheikh letu mzee wetu kufariki, wanafunzi wakakaa wakaona pia kuna haja ya kukumbukwa mtu mwema kama huyu ambaye aliacha athari njema katika jamii yake. Ikabidi sasa hafla ile irudishwe kutoka kwenye mfungo 4 kuletwa katika mwezi wa mfunguo 3 ambao Sheikh Shaban ndo alifariki. Ilikuwa ni Dhulhijja kwa maana ya mfungo 3, ambao ilikuwa siku yake ya kufariki ni mwezi 20, mwezi 19 na mwezi 20 ilikuwa ndio siku ya kuzikwa kwake. Kwa hiyo hafla hii ikanasibishwa na tarehe zile kwamba tunakumbuka siku aliyofariki mzee wetu, lakini na kuyakumbuka yale mema kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ikawa watu wanakaa kujaribu kubashiri na kuyakumbuka yale mazuri na kujaribu kujisaulisha yale ambayo ni mabaya yaliyofanywa na wazee wetu kama hao. Lakini ndani yake hafla hii inataadhimishwa na hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kuna siku maalum inaitwa Yaumul Hijra. Watu wanakaa na kujaribu kuizungumza hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tangia shughuli hizi zianze mwaka 1989 mpaka leo hii, kama sikosei, ni zaidi ya miaka 35 au 33, ni zaidi ya umri huo ambao watu bado hawajachoka kukumbuka mazuri ya bwana mkubwa huyu, lakini pia bado hawajachoka kumtaja na kumtaadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja hivi. Hii ndiyo historia fupi ya hafla hizi tangia zianzishwe. Ama Sheikh Shabani yeye alianza harakati za dini mwaka 1967 katika madrasa hii ya Ma'wa al-Islam kabla haijawa taasisi chini ya serikali. Kwa hiyo alikuwa akifanya kazi hizi za dawa, lakini baadaye ikasajiliwa mwaka 1981. Ilipokuwa imesajiliwa rasmi sasa, basi yeye naye hakuchukua muda mrefu zaidi akawa amefariki, amerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanafunzi ndio wakakaa na kujaribu kuweka hizi mambo za kuweza kumkumbuka Sheikh lao.
Mashallah, hayo ndiyo maelezo anayotoa shekhe wetu kumuhusu Sheikh Shaban Muhammad Hariri ambaye ndiye muasisi na muanzilishi wa taasisi hii ya MAAWAL Islamia iliyokuwepo Tanga, Tanzania, katika maeneo ya Ngamiani. Kiukweli maelezo yake yanagonga nyoyo za wale wanaosikiliza, na si hivyo tu, yako mengi, lakini kutokana na kutahilisha muda, wakati si rafiki sana, haya yanatutosha. Lakini mwisho kabisa, ningependa shekhe wetu huyu ambaye kwamba yuko mbele ya kamera aiambie neno moja chaneli yetu ya Khairia Online TV, ambapo kwamba hii ni chaneli ambayo kwamba pia inasimamiwa na taasisi hii ya MAAWAL Islam, kutokana na kwamba wasimamizi wake ni wanafamilia wa MAAWAL Islamia Tanga, Tanzania. Tunaomba aiambie neno moja la hekima na busara ambalo kwamba litatupa nguvu sisi watu wa Khairia Online TV kuongeza nguvu ama kupunguza wapi, kuongeza wapi, kutokana na utukufu wa siku hii kubwa ya kuelekea katika maadhimisho ya kumkumbuka Sheikh wetu Sheikh Shaban Muhammad Hariri.
Kabla hatujaelekea katika neno moja la hikma ambalo nimeambiwa na mrushaji taarifa niliseme, kwanza kabisa tujue kwamba mkusanyiko huu unakusanya zaidi ya watu 10,000 katika maeneo haya ya Ma'wa al-Islam, Ngamiani, mkabala na hospitali.
Sawa sawa.
Lakini tupo katika janga la matatizo ya kinchi ama ya kimataifa, kwa maana majanga haya ya corona. Na sisi kwanza ahlul ma'wa, watu wa ma'wa, tuungane na serikali katika kuiambia jamii kwamba ichukue zile tahadhari zote ambazo zimeelekezwa na watu wa afya, na sisi kuweza kuungana nao ili kuweza kuleta amani kwenye vifua vyetu, kuleta amani kwenye akili zetu, kuleta amani katika maumbile yetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Haya yote hayawezi kupata amani kama itakuwa hatukuweza kujiepusha na yale ambayo yasababisha amani isiwepo. Na ndio Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba jaribu kuchukua tahadhari, hudhu hidharakum, jaribu kuchukua tahadhari katika baadhi ya mambo yetu mengi. Kila kitu jaribu kuchukua tahadhari, kwa kuwa janga hili lipo, matatizo haya yapo, sio kwamba ni ya kumulika na tochi, basi na sisi tuna haki ya kuchukua tahadhari katika namna ya kuendea kama tulivyokuwa tumeelezwa na serikali kupitia viongozi wahusika wa idara hiyo. Lakini neno moja ambalo nimeambiwa niliseme sasa nikiwa naungana na ndugu zangu hawa ambao wamejinasibisha kwamba ni wanafamilia wa Ma'wal Islam. Kwanza niwapongeze kwa harakati nzuri kama hizi, lakini pia niwaambie kwamba kila jambo zuri halikosi kuwa na changamoto.
Sawa sawa.
Matatizo ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo unapoamua kukimbia changamoto na kuamua kukimbia matatizo, maanake unayoyakimbia ni mafanikio. Tategemea na nyinyi mtapata changamoto nyingi, mtapata matatizo mengi, huenda mkatukanwa, huenda mkaonekana mnachokifanya sio kitu kizuri, huenda pia kuna watu wakasema mnayoyafanya hayataalaki na Uislamu. Lakini haya yote ni katika kuvunjwa moyo. Katika kuvunjwa moyo katika mambo mazuri ni sehemu yake. Kwa hivyo kama mtaweza kujaribu kuminyana changamoto hizo na kutatua matatizo mliokuwa nayo, basi tafsiri yake itaweza kufika kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa na subra, kuwa na uvumilivu, kuwa na akhera katika kile ambacho mmekusudia. Mwenyezi Mungu awape taufiki katika yale yote ambayo mmeyakusudia.
Amin inshallah.
Inshallah, huyo ndio Sheikh Alade Shaban Muhammad Hariri ambaye kwamba alikuwa nyuma ya kamera hapa akizungumza kwa undani zaidi masala ambayo kwamba ameulizwa, na kiuhalisia pia amegusia tatizo ambalo kwamba tunalo sasa hivi Tanzania, na tuliwaza ukumbusho na rais ambaye kwamba sasa hivi ametangulia mbele za haki kwamba tukubaliane na tatizo na tumtangulize Mungu. Kwa hiyo haya ni majlisi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini katika majlisi haya tutakuwa ni sababu pia ya kumuomba Allah kumkabidhi mitihani hii migumu ambayo kwamba sisi wanadamu wake hatuiwezi isipokuwa kwa kudura zake Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo huyo Sheikh Alade kamaliza kwa njia hiyo, lakini bado nina harakati za kuendelea kuwatafuta walimu wengine ama viongozi wengine wa kitaasisi kutujuza mengi zaidi ambayo kwamba yatatokea katika viwanja hivi vya MAAWAL Islamia Tanga Tanzania, Ngamiani, mkabala na hospitali ya Ngamiani. Hivyo basi usikae mbali na chaneli yako ya KHAIRIYYA Online TV. KHAIRIYYA Online TV ni kisima cha maarifa. Wassalamu alaikum.